Jubilei ya dhahabu ya parokia Kristo Mfalme Veyula.
Tunda la wema wa Bwana.
Siwasikii, siwasikii.
Sifa.
Jubilei ya dhahabu ya parokia Kristo Mfalme Veyula.
Tunda la wema wa Bwana, sifa za Bwana na ukarimu wa Bwana.
Asante Yesu, sifa kwa Yesu. Tukio linalofuata kwa haraka haraka ni utambulisho. Nafasi ya kwanza ya utambulisho ni kuwatambua ninyi nyote mliopo. Simameni mtupungie mikono na tumpigie Mungu makofi. Shangwe kwa Yesu.
Vigelegele, vigelegele.
Asante sana. Nafasi ya pili ya utambulisho ni kutoka kwa viongozi wa madhehebu na dini nyingine ambao walipokea mwaliko. Kama mpo, simameni mtupungie mikono, nasi tutashukuru. Asante sana,
Vigelegele.
asante sana. Nafasi ya tatu ya utambulisho ni kwa watawa wote wa kike na wa kiume, isipokuwa watawa wa Pashonisti. Mliopo simameni na mtupungie mikono wote kwa ujumla wenu, watawa wa kike na wa kiume. Asanteni sana. Tunatambua mchango wenu katika makuzi na maendeleo ya parokia yetu. Nafasi nyingine ya utambulisho inakwenda kwa mapadre wote wa jimbo walioshiriki nasi. Tafadhali simameni na mtupungie mikono. Asanteni sana wadau. Nafasi ya upendeleo inakwenda kwa Padre Kachiwile, mzawa wa parokia ya Kristo Mfalme. Asante sana. Nafasi nyingine ya upendeleo inakwenda kwa Padre Vika wa watawa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Mara baada ya utambulisho huo, sasa nimwalike namba moja wa shirika la Wapashonisti kanda ndogo ya Mtakatifu Gemma Galgani Tanzania, Padre Josephat Bernard Kiwori CP, ili kwa nafasi yake aweze kuwatambulisha mapadre na watawa wa Pashonisti waliopo hapa pamoja nasi. Mheshimiwa mkuu wa shirika, karibu sana. Atawatambulisha tu bila kusema chochote.
Jubilei ya dhahabu parokia ya Kristo Mfalme Veyula.
Tunda la wema wa Bwana, sifa za Bwana na ukarimu wa Bwana.
Basi nimepewa nafasi kutambulisha. Naomba watawa wote wa Pashonisti mjonge hapa mbele. Naomba muje hapa hapa mbele hapa karibu muonekane. Basi hawa ni watawa wa Pashonisti, kila mmoja atataja jina lake haraka haraka na wapi anapofanya utume.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Padri Yohana Berwa, nafanya utume Jimbo Kuu la Dar es Salaam katika nyumba yetu ya shirika iliyoko Mikocheni. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristu. Naitwa Padre Octavian Hinju, nafanya utume kwenye nyumba yetu ya malezi ya wanafunzi wa teolojia pale Morogoro.
Kristo tumaini letu. Kwa majina naitwa Padre Gregory Raphael Olomi, ninafanya utume wangu Jimbo Katoliki Morogoro, nyumba yetu ya malezi.
Kristu tumaini letu. Padre Charles Kesi, nafanya utume jimbo la Kondoa, nyumba ya malezi ya wanovisi Itololo.
Tumaini letu. Padre Marceli Tarimo, nafanya utume kwenye nyumba yetu ya Novisiati Itololo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Samboti Wilbert, wakili paroko wa parokia hii ya Kristo Mfalme Veyula.
Ya Lumbwe. Naitwa Padre Kilasara Elizabeth Mosha, nafanya utume Jimbo Kuu Katoliki la Arusha katika nyumba ya malezi ya wafalsafa.
Mapendo daima sana. Mimi naitwa Padre Josephat Bernard Kiwori, ni mkuu wa kanda hii ya Mtakatifu Gemma Galgani, Tanzania.
Tumsifu Yesu Kristo. Padre Bortolo Pirola. Kwa sasa hivi nipo paroko wa parokia ya Mlowa Bwawani.
Tumsifu Yesu Kristu. Naitwa Frateli Nicodemus Balama, nafanya utume shule ya ufundi ya sekondari ya Mtakatifu Gabrieli, ukivuka barabara hapo pamoja na hapa. Tumsifu Yesu Kristu.
Kristo. Naitwa Padre Beatus Kabyemela na hudumu katika parokia ya Itiso. Kristo.
Kila wakati Mungu ni mwema. Padre Simon Katembo Limo, paroko wa parokia hii ya Kristo Mfalme Veyula.
Padre Nestori Damas, nafanya utume wangu Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Bene, mwangalizi wa shule ya ufundi ya Mtakatifu Gabriel.
Kristo. Brother Ludovic Emmanuel Saidi, mlezi wa walelewa wetu, nafanya utume nyumba ya malezi Veyula.
Basi wapendwa katika Kristo, hao ni watawa wa Pashonisti ambao tumehudhuria sherehe hii, jubilei ya dhahabu. Tumshangilie Mungu kwa vigelegele. Ambao mnawaona hapa ni wanovisi. Mwezi wa 8 wataweka nadhiri, watakuwa watawa. Kwa hiyo nimeona niwasimamishe hapa muwaone. Mkiangalia kwa makini sana, kwa wale watafiti, mnaweza mkaona pia kuna tunda la parokia ya Veyula ambalo ni novisi. Kwa upendeleo nyosha mkono. Basi asanteni sana, turudi mahali petu.
Tunaye shemasi wetu. Shemasi, simama uwapungie mikono, na tendo la kumsimamisha ni kuomba pia sala zenu ili mapenzi ya Mungu yatimie. Shemasi, tunakushukuru sana sana. Vile vile tunao mapadre kutoka mashirika mengine ambao wameungana nasi. Tafadhali sana, hatujawasahau. Msimame mtupungie mikono. Asanteni sana sana sana. Mwisho kabisa, kama kuna yeyote ambaye hajasikia kusimama na kutambulishwa, Kristo atoshe kukutambulisha. Asante sana na karibu sasa katibu wa parokia.
Tutambue uwepo wa kigango cha Gawaye, Chihanga, Mchemwa, Sogea Mbele, Mtakatifu Agustino Mbande na kigango cha Nzasa. Basi kwa unyenyekevu ni waombe wasimame watupungie mikono. Tutambue uwepo wa wanavigango kutoka Nguji, Chilungulu, Chibaya, Mndemu, ni waombe wasimame pia watupungie mikono. Tuendelee kutambua uwepo wa wanakigango kutoka Mahomanyika, Kitelela, Muungano, Mtakatifu Gema, nao pia wasimame watupungie mikono. Tuendelee kutambua uwepo wa WAWATA Parokia, UWAKA Parokia na Viwawa Parokia.
Pamoja na kamati tendaji ya jubilei ya maandalizi wasimame pia watupungie mikono. Waalikwa muhimu kwetu, kamati tendaji halmashauri ya walei jimbo, WAWATA jimbo, UWAKA jimbo wapo pia pamoja nasi, nao ni waombe wasimame watupungie mikono. Asante. Kwa umuhimu sana tunao wageni wetu waalikwa kutoka parokia ya Sanza, nao pia basi wasimame watupungie mikono. Asante. Tutambue uwepo wa kamati tendaji halmashauri ya walei parokia ya Haneti, kamati tendaji halmashauri ya walei parokia ya Msisi na kamati tendaji halmashauri ya walei parokia ya Itiso, nao wasimame watupungie mkono. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Basi kwa utambulisho huo, naomba kila mmoja wetu basi kwa namna mbalimbali aendelee kuwa pamoja nasi katika matangazo mengine yanayoendelea. Na hivi sasa nitumie nafasi hii kumkaribisha mtoa historia ama msoma historia ambaye ameandaliwa na kamati ya historia.
Parokia ya Veyula. Basi naomba tusikilize kwa ufupi historia ya parokia ya Kristo Mfalme Veyula. Parokia ya Kristo Mfalme Veyula ni moja kati ya parokia 16 zilizoanzishwa na wamisionari wa shirika la mateso ya Yesu Kristo wa Pasionisti hapa Tanzania. Ujio wa misionari hao kutoka nchini Italia kuja Dodoma ulitokana na ombi la kufanya uinjilishaji walilolipokea kutoka kwa Baba Mtakatifu Pius wa 11 tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 1933. Ombi hilo lilifanyiwa kazi kwa wakati, ambapo tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 1933 mkuu wa shirika aliwatuma mapadri watano na mabruda wawili kwa ajili ya kuja kufungua misioni mpya ya Dodoma. Misioni hiyo iliyojumuisha mkoa wa Dodoma na wilaya ya Manyoni Singida, makao makuu yake yalikuwa Kondoa, ambapo wamisionari walifika na baadaye kuhamia Bihawana na mwishoni Dodoma mjini chini ya msimamizi Mtakatifu Gemma Galgani. Kuanzishwa kwa parokia ya Kristo Mfalme Veyula. Hatua za awali kuanzia mwaka 1956 hadi 1969. Mwaka 1956 Wapasionisti walianza utume katika ukanda wa Veyula na vijiji jirani kwa kuhudumia vigango vya Msisi, Mundemu, Chibwe, Chitelela na Chirunguru vilivyokuwa chini ya parokia ya Kanisa Kuu Dodoma. Mwezi wa 5 mwaka 1968 walifunga safari rasmi kutoka Dodoma mjini kuja Veyula kuomba eneo kwa mzee Sila Letema kwa ajili ya ujenzi wa nyumba mama ya kitawa na parokia ya Veyula. Mara baada ya ombi lao kukubaliwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1968, Padre Gerolamo na Bruda Tarsisio walikuja rasmi Veyula kuanza kazi ya kujenga nyumba mama ya kitawa. Wakati ujenzi wa nyumba yao ukiendelea, Wapasionisti waliweza kutumia mazingira yaliyokuwepo mlimani kwa mapadri kama inavyofahamika kwa sasa, kutoa mafundisho ya katekesi na huduma nyingine za kiroho wakisaidiana na makatekista wazawa Joseph Masukwi, Joseph Letema na Stefano Mdachi. Mwaka 1969 waumini waliokuwa wanajifunza katekesi katika nyumba ya Wapasionisti walihamia kwenye mazingira ya parokia tarajiwa ambayo ni hapa tulipo. Huduma za kiroho na katekesi zilifanyika chini ya mti. Ujenzi wa kanisa na kutangazwa kuwa parokia. Ujenzi wa kanisa na nyumba ya mapadri. Mwaka 1970 Padri Benvenuto alitoka parokia ya Farkwa alikokuwa akihudumu na kuja hapa Veyula ili kutekeleza mpango wa ujenzi wa Jengo la kanisa na nyumba ya mapadri. Alifanya jukumu hilo kwa uadilifu mkubwa na hivyo ndiye huhesabiwa kuwa alianzisha majengo ya parokia ya Veyula na baadhi ya vigango vyake. Kutangaza kuwa parokia mwaka 1972. Baada ya miaka miwili ya kazi ya ujenzi wa kanisa na nyumba ya mapadri kukamilika, mnamo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 1972 Veyula ilitangazwa rasmi kuwa parokia na kuwekwa chini ya Yesu Kristo Mfalme awe somo na msimamizi wake. Mapadri na watawa waliohudumu hapa parokiani kutoka mwaka 1972 hadi 2022. Parokia ya Kristo Mfalme Veyula imehudumiwa na mapadri na watawa mbalimbali kwa nyakati tofauti tangu kuanzishwa kwake. Parokia hii imehudumiwa na maparoko 10 hadi sasa. Padri Isidori Betineski ndiye paroko wa kwanza wa parokia ya Veyula. Alihudumu kwa muda wa miaka 4 kuanzia mwaka 1972 hadi 76, huku akisaidiwa na Padri Benvenuto Belomi. Tarehe 19 mwezi wa pili, watawa wa shirika la masista wa Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Ivrea walikuja Veyula wakitokea Bihawana ili kuhudumu parokia ya Veyula, wakijishughulisha zaidi na utume wa katekesi, elimu katika shule za ufundi, fani ya ushonaji na afya katika zahanati ya Msalato na baadaye zahanati ya Veyula. Padri Virgilio Gimpon alihudumu kama paroko wa pili wa parokia ya Veyula kwa kipindi cha miaka 13 kuanzia mwaka 1976 hadi 1989. Sambamba na utoaji wa huduma za kiroho, Baba Virgilio alianzisha chuo cha ufundi seremala na ushonaji akisaidiana na Mwalimu Elias Makonga ili kuwapatia vijana maarifa waweze kujikwamua kiuchumi. Pia alifungua kituo cha chakula bora na akina mama kilichosimamiwa na masista wa Ivrea. Shule za msingi Chiale, Msalato na Msisi na chuo cha katekesi ambacho makatekista Matias Mwaja na Severini Machila walifundisha wakisaidiana na baadhi ya makatekista kutoka Dodoma mjini. Padri Botolo Pilola alikuwa paroko wa tatu, alihudumia wanaveyula kuanzia mwaka 1990 hadi 2009. Kutokana na kuongezeka kwa waumini, kanisa la kwanza lilionekana kuto kukidhi haja. Hivyo Baba Botolo akaona vyema kujenga kanisa kubwa kuliko la awali ambalo ndilo linalotumika hivi sasa ambalo tunaliona hapo. Kanisa hili lilitabarukiwa mnamo tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2002 na Baba Askofu Mathias Isuja. Baba Botolo pia alijenga ofisi ya parokia na vigango mbalimbali ili kutoa na kusogeza huduma za kiroho karibu na watu zaidi. Padre Francesco Breda ndiye paroko wa nne, alihudumia taifa la Mungu parokia ya Veyula kuanzia mwaka 2009 hadi 2012. Padre Charles Kesi ndiye paroko wa tano, alihudumu kama paroko wa Veyula toka mwaka 2012 hadi 2014. Padre Josephat Bernard Kioli alihudumu kama paroko wa Veyula kuanzia mwaka 2014 hadi 17. Padre Dominic Samamba alikuwa paroko wa saba katika parokia ya Veyula na alihudumu kuanzia mwaka 2017 hadi 18. Padre Anthony Mkaku marehemu alikuwa paroko wa nane tangu kuanzishwa parokia ya Veyula. Alichunga kundi la Bwana tangu mwaka 2018 hadi 2019. Padre Gregory Olomi alikuwa paroko wa tisa kufanya utume wake katika parokia ya Veyula. Utume huo alifanya kutoka mwaka 2019 hadi 2020. Padre Simon Katembo ndiye paroko anayehudumu kwa sasa katika parokia ya Veyula. Alianza utume huo toka mwaka 2020. Ustawi wa kiroho na kimwili. Ustawi wa kiroho. Ongezeko la waumini. Ongezeko hili limeendelea kuwepo mwaka hadi mwaka, na leo hii tunakadiria kufikia waumini 4300. Tukumbuke baada ya kwamba wengine wameshaenda parokia Msisi. Ongezeko la vigango kutokana na uhitaji wa huduma za kiroho Kumekuwepo na ujenzi wa vigango na kwa sasa tuna vigango 15. Kupatikana mapadri watawa wazawa. Mpaka hivi leo tunapoadhimisha jubilei ya miaka 50 tumepata mapadri wazawa, watawa wa kiume na watawa wa kike. Kuzaliwa kwa parokia mpya tarehe 22 mwezi wa 11 2020. Parokia yetu ya Veyula ilipata mtoto ambaye ni parokia Mtakatifu Francis wa Asizi Msisi mnamo tarehe 22 mwezi wa 11 2020. Ustawi wa kimwili na maendeleo. Vijana hupata fani ya ufundi, useremala na ushonaji na kujiajiri. Baadhi ya wakufunzi walianzisha vituo vya ufundi ili kuwasaidia wanajamii wenzao. Kwa upande wa Veyula, Mzee Elias Makonga na Dominic Mnyambugwe walianzisha chuo cha Umoja wa Mafundi, lakini pia Samuel Elias Bengo alianzisha kikundi kinaitwa Jikomboe Group. Ernest Mombela ana ofisi na karakana yake, na kwa upande wa Msalato, Cosmas Kutitu alianzisha shule ya ufundi ya ushonaji. Hitimisho. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya miaka 50 kwa parokia yetu. Tunatambua kwamba maadhimisho ya kilele cha jubilei hii ni mwanzo mpya tena kwa maandalizi ya jubilei zijazo za miaka 70 na hata 100. Kwa nafasi na kwa namna ya pekee kabisa tunawashukuru wote waliojitolea kwa hali na mali katika uinjilishaji na ustawi wa parokia yetu. Tunawakumbuka na kuwaombea pumziko la amani mbinguni wale wote walioshiriki ujenzi na uhai enzi za uhai wao kwa namna moja ama nyingine katika safari ya ukuaji wa parokia yetu. Kuna mapadre, kuna watawa, kuna makatekista na hata waumini na wafadhili wetu. Kwa hao waliotangulia mbele za haki, tunawaombea pumziko la milele. Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Asante.
Makofi kwao kamati ya maandalizi ya historia. Basi naamini sote tumepata kuyajua parokia ya Kristo Mfalme Veyula ilianzaanzaje na mpaka leo basi iko namna hiyo. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi kwa mujibu wa ratiba yetu ni hatua nyingine basi ambapo tunasoma risala. Tumsifu Yesu Kristo. Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, parokia ya Kristo Mfalme Veyula. Risala ya parokia kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, leo tarehe ya 2 mwezi wa 4 mwaka 2023. 1. Utangulizi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutujalia uzima hadi kufikia siku hii ya leo ambapo sisi wanaparokia Kristo Mfalme tunasherehekea jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa parokia yetu. Pili, tunapenda kukukaribisha wewe baba yetu katika parokia yetu. Tunasema karibu sana tunaposherehekea sikukuu hii kubwa kwa parokia yetu. Mbili, uongozi wa parokia. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia hii tangu kuanzishwa kwake imekuwa ikiongozwa na mapadri wa shirika la Mateso ya Yesu Kristo. Paroko aliyepo kwa sasa ni Padri Simon Katembo Limo CP. Pia viongozi wa halmashauri ya walei ambao wamekuwa wakichaguliwa kila baada ya miaka mitatu kulingana na katiba ya halmashauri ya walei. Na kwa sasa tunao viongozi wa halmashauri ya walei waliopo ambao walichaguliwa mnamo tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 ambao ni hawa wafuatao. 1, Amos Nyandwi, mwenyekiti halmashauri ya walei. 2, Edwin Kosoka, makamu mwenyekiti halmashauri ya walei. 3, Laurent Malale, katibu halmashauri ya walei. 4, Deogratias Shayo, katibu msaidizi halmashauri ya walei, na 4, Veronica Msaraba, muhazini. Parokia yetu iko katika dekania ya Paulo Mtume, inavyo jumla ya vigango 15 ambavyo vinaunda kanda tatu. Kanda ya Nzasa inavyo jumla ya vigango 6, kanda ya Mdemu inavyo jumla ya vigango 4 na kanda ya Msalato ikiwa na jumla ya vigango 5. 3, hali ya kichungaji katika parokia yetu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Uchungaji katika parokia yetu unafanywa na baba paroko akiwa ndiye mchungaji mkuu katika parokia yetu, akisaidiana na msaidizi wake Padri Wilbard Samboti. Hata hivyo, tumekuwa tukipata msaada wa mapadri toka Pasionisti na nyumba ya malezi ya Mtakatifu Vincent kumsaidia paroko kuweza kukidhi huduma za misa kutokana na ukubwa wa parokia. Tunao masista wa shirika la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Siri Bulea ambao wanafanya utume katika parokia yetu, kutoa mafundisho ya dini, kusaidia maskini na wazee. Pia siku za karibuni tumekuwa na masista Mtakatifu Ana wa Bangalore na masista wa shirika la Mama wa Yatima ambao wamejenga pia hapa Veyula. Pia shirika la Wafransiskani wa Clara Msalato. Katika parokia yetu tunao makatekista wapatao 25 ambao wanamsaidia baba paroko kuendesha ibada za kawaida bila padri na kutoa mafundisho mbalimbali ya kanisa huko vigangoni. Katika mwaka huu wa Jubilei zimetolewa sakramenti mbalimbali ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya Jubilei kama tulivyojiwekea. Sakramenti hizo ni ubatizo, kipaimara, kuhamasisha waamini wanaoishi bila ndoa kufunga ndoa, na miongoni mwao ni hawa ulioshuhudia ndoa zao hivi leo. Mafundisho ya kanisa juu ya masakramenti mbalimbali yanafanyika kwenye vigango vyote, na hapa parokiani kumekuwa kukifanyika semina za mafundisho mbalimbali zinazoshirikisha vigango vyote katika miezi ambayo wanafunzi wetu wanakuwa likizo. Malengo ya Jubilei. Katika kuadhimisha miaka 50 ya parokia yetu, tulijiwekea malengo makuu mawili ambayo ni haya yafuatayo. A, kumshukuru Mungu kwa zawadi ya miaka 50 ya parokia yetu. Aidha, sisi wanaparokia kujitathmini na kujiwekea malengo ya kukua kiimani na kuwa imara, kutoa masakramenti hasa ubatizo na kuwahamasisha waumini wanaoishi uchumba sugu kufunga ndoa. B, kununua gari mpya kwa ajili ya utume wa parokia, gari ambalo Mhashamu Baba Askofu umelizindua na umelipatia baraka kwa ajili ya utume. Malengo hayo kwa ujumla wake yamefanikiwa kwa kiasi kikubwa, na lengo la gari likiwa limefanikiwa kwa 100%. 4, kulitegemeza kanisa. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia yetu waumini wake wengi karibu 80% ni watu wa kipato cha kawaida, na kwa walio wengi ni wakulima, hivyo mapato yao yanategemea hali ya hewa kwa mujibu wa kilimo. Parokia kwa kiasi kikubwa inategemea sadaka, zaka, michango mbalimbali inayoanzishwa na parokia ikiwemo harambee na vipaji mbalimbali vinavyotolewa na waumini pamoja na miradi midogo midogo kama ufugaji, ukodishaji wa jengo kwa ajili ya mashine ya kusaga nafaka na bustani. 5. Miito. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, hali ya miito katika parokia yetu ni ya kawaida. Parokia yetu ina mapadri wazawa watatu ambao ni Padri Silvester Kachiwile, Padri Sebastian Mwaja na Padri Gervasi Weston. Masista wazawa watano, mabraza wawili na waseminari wakubwa watatu, pia waseminari wadogo 9. Ushirikiano na mahusiano. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia yetu kama moja ya parokia za Jimbo Kuu la Dodoma, viongozi wake Baba Paroko na kamati tendaji ya halmashauri ya walei imekuwa ikishirikiana na jimbo kwa kushiriki vikao vyote vinavyoitishwa na halmashauri ya walei jimbo au wewe Mhashamu Baba Askofu Mkuu, na pia kutekeleza mipango ya jimbo na maagizo yako. Uongozi wa halmashauri ya walei una mahusiano mazuri na uongozi hiarakia. Pia parokia yetu ina mahusiano mazuri na taasisi zilizopo katika eneo letu, ambapo taasisi hizo ni kama Jeshi la Kujenga Taifa Makutupora, Masista wa Ivrea, Masista Mtakatifu Hana, Masista wa Shirika la Mama wa Yatima, Masista wa Fransiskani wa Clara, Passionist Father, Gereza Msalato, shule za sekondari, shule za msingi Santi Gabrieli na chuo cha Umoja wa Mafundi Veyula. Vikao. Katika parokia yetu tunajitahidi kufanya vikao vya mara kwa mara Vya halmashauri ya walei parokia angalau mara tatu kwa mwaka, vikao vya kamati tendaji walau kila baada ya miezi miwili, na wakati mwingine kila mwezi mikutano ya makatekista walau mara mbili kwa mwaka. Vyama vya kitume. Parokia yetu kuna vyama vya kitume mbalimbali kama vile vya Malika, WAWATA, UWAKA, VIWAWA na Utoto Mtakatifu. Vyama vya hiari ni Moyo Mtakatifu wa Yesu, Karismatiki Katoliki na Legio Maria. Vyama vya kitume vya maharia ni Kwaya Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Anyesi na kikundi cha utamadunisho Mtakatifu Filiponeli au maarufu kwa jina la Msangalale. 6. Fungu la 10. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia inajitahidi kutoa elimu ya utoaji wa fungu la 10 ili kuondoa dhana ya kufikiri utoaji wa fungu la 10 ni wakati wa mavuno tu. Waumini wetu wanaendelea kuelimika taratibu na matokeo yanaonekana, kwani fungu la 10 limeanza kupanda mwaka hadi mwaka. 7. Kuanzisha parokia mpya. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ili kurahisisha na kusogeza huduma za kiroho karibu kwa waumini, parokia ina mpango na matarajio ya kuanzishwa kwa parokia mpya katika vigango vya Msalato, Mdemu na Nzasa. Kwa sasa hatua zilizofikiwa katika vigango hivyo ni kama ifuatavyo. 1. Kigango cha Msalato wamejenga kanisa kubwa ambalo lipo katika hatua za umaliziaji. 2. Kigango cha Mdemu wamejenga nyumba ya mapadri iko hatua za umaliziaji. 3. Kigango cha Nzasa wamejenga nyumba ya mapadri ambayo ipo hatua ya kufungwa lenta. Vigango hivi vyote vinafanya kazi hizi kwa nguvu zao wenyewe. 8. Mafanikio. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa uchache hapa chini mambo yafuatayo ni mafanikio katika parokia yetu. 1. Kuongezeka kwa waumini. 2. Kuongezeka kwa idadi ya jumuiya ndogo ndogo parokiani na vigangoni hadi kufikia jumla ya jumuiya 119. 3. Kununua gari ya parokia. 4. Kujenga choo cha kisasa ambacho kina uwezo wa kuhudumia watu wengi na kukidhi mahitaji tunapokuwa na matukio mbalimbali kama sherehe, mikutano na semina mbalimbali hapa kanisani. 5. Kuhamasisha waumini kutoa mchango mbalimbali ya kulitegemeza kanisa na shughuli za kijimbo na kiparokia. 9. Changamoto. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, pamoja na mafanikio hayo, parokia yetu inazo changamoto zifuatazo. Parokia yetu ni kubwa sana kieneo, hivyo namna ya kutoa huduma zitakiwazo na hasa masakramenti na misa zinakuwa ngumu. 2. Maadili kuporomoka kwa vijana kwa kuiga mitindo ya kigeni na kuacha maadili mema ya Kiafrika na kikanisa. 3. Migogoro ya ndoa ni mingi, hii inatokana na mtindo wa maisha. 4. Baadhi ya waumini na hasa akina baba hawashiriki ibada za jumuiya na hata ibada za misa kanisani. Watoto wa nje ya ndoa kuongezeka. Mwisho, mwitikio mdogo kwa wito wa upadri na utawa katika parokia yetu. 10. Kuzikabili changamoto. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Baba Paroko kwa kushirikiana na uongozi wa halmashauri ya walei parokia, tumekuwa tukifanya juhudi mbalimbali ili kupunguza changamoto zilizopo katika jamii yetu, kama si kuzimaliza. Baadhi ya juhudi hizo ni kama hizi zifuatavyo. 1. Kuwahimiza waumini kutambua umuhimu wa kulitegemeza kanisa kwa nguvu zao na majitoleo yao. 2. Kuhamasisha vigango kusomesha makatekista wao ili wajijengee ujuzi zaidi katika utume wao. 3. Kufanya vikao vya mara kwa mara kwa viongozi wa halmashauri ya walei. 4. Semina fupi na mikutano ya makatekista. 5. Baba Paroko kufanya mazungumzo na waumini walio na matatizo ambao wanajiona kama wametengwa na kuona namna ya kuwasaidia kiimani na kiroho. 6. Kuhimiza vijana kujiunga na miito mbalimbali na kuachana na mitindo ya kuiga na tamaduni ambazo haziendani na mafundisho ya kanisa. Mwisho, Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunapenda kukushukuru kwa kukubali kuja katika tukio hili la kihistoria katika parokia yetu na kutoa sakramenti ya kipaimara na ndoa.
Tunajua unayo majukumu mengi ya kijimbo, kitaifa, lakini bado kwa siku hii ukakubali kuja kwetu na kushiriki nasi kama wanao. Baba, tunasema tunakushukuru sana. Tunakukaribisha tena na tena kwa mara nyingine kuja kututembelea, kutupatia miongozo na maelekezo yako kama baba yetu. Tunakutakia afya njema na utume mwema. Ni sisi wanaparokia ya Yesu Kristo Mfalme Veyula. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa wakati huu basi nimkaribishe MC namba 2 aendelee na matukio yanayofuata, lakini tukio la hivi karibuni litakuwa ni tukio la burudani. Tukio hili litawalenga vikundi viwili, watoto wa vipapa na wana Filiponeli ama Msangalali. Tuanze na watoto wa vipapa kwa dakika japo 5, kwa sababu tuko nyuma ya muda, na mara baada ya watoto wa vipapa basi Msangalali wataendelea. MC namba 2 Mama Chilimo, basi karibu kwa majukumu.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwani mmechoka? Mnachoka mbele ya Baba aliyetufuata. Naomba wote tupunge mkono na makofi mengi sana. Amina. Basi bila kupoteza muda, niwalete sasa vijana wa Kipapa kwa ajili ya burudani, japo kwa dakika chache sana. Karibuni sana Vipapa, karibuni sana. Makofi kwao. Wa, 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 wa. Makofi kwao.
Ifuatavyo. Asante sana.
Ile imefika jubilei ya miaka 50, parokia ya Kristo Mfalme Veyula. Awali ya ujenzi wa parokia, awali ya ujenzi wa parokia, ilijengwa nyumba ya mapadri wa shirika la mateso mwaka 1968. Baada ya hapo parokia ilianzishwa mwaka 72 chini ya paroko Isidori, bila kumsahau Fata Benvenuto. Ndani ya mwaka huo wa 72 alikuja paroko mpya, alikuwa anaitwa Virgilio Nyumboni. Alipokelewa kwa shangwe kubwa sana, alipokelewa kwa shangwe kubwa sana. Paroko Virgilio alikuwa na maono, aliwapenda vijana, akaanzisha shule ya ufundi. Vijana wengi walinufaika, akiwepo Makunyanga.
Makofi mengi.
Baada ya hapo alikuja Fata Botro Pilola, ilikuwa mwaka 990 akawa paroko. Baba Pilola alifanya kazi nyingi, Baba Pilola alifanya kazi nyingi, tena kwa weledi mkubwa alijenga kanisa hili tunalosali. Angalia linavyopendeza, tumshangilie kwa vigelegele na
Vigelegele kwa Padri Botro.
tumshangilie kwa vigelegele na vifijo. Tungependa kuwataja maparoko wote kwa majina na mapadri wote waandamizi, kwa pamoja tunawapongeza, kwa pamoja tunawapongeza. Kuna matukio ya kufurahisha, kwanza jubilei ya dhahabu, pili sakramenti ya kipaimara, ya tatu sakramenti ya ndoa takatifu, zikiwemo La Dodoma. Mhashamu Beatus Kinyaiya ni huyu hapa, imenunuliwa kwa michango yetu wenyewe, waumini parokia ya Veyula.
Vigelegele na makofi, shangilieni. Vigelegele jamani na makofi.
Hakika ni nguvu zetu, na kumbe inawezekana bila wajomba. Hakika ni nguvu zetu, na kumbe inawezekana bila wajomba. Sasa tunakuambia Paroko mpendwa Simoni Nyandemo, sasa tunakuambia Paroko mpendwa Simoni Lyimo. Wagogo tuna msemo moja tunasema, Wagogo tuna msemo moja tunasema,
Vigelegele, vigelegele. Maria sindano msaji.
Hakika utaacha alama, hakika utaacha alama. Hongera baba. Tunakuombea kwa Mungu Baba, tunakuombea kwa Mungu Baba. Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Roho wa Mungu akuongoze, Roho wa Mungu akuongoze, akujaze baraka, hekima na busara, uchunge kondoo wako. Akujaze baraka, hekima na busara, uchunge kondoo wako. Roho wa Mungu akuongoze.
Hapo sasa vigelegele vile vinatakiwa sasa. Vigelegele, vigelegele. Haya.
Kila wakati
Mungu ni mwema.
Mwashamba Baba Askofu, mapadri, watawa wa kiume na wa kike na walei wote ambao tumekusanyika mahali hapa, na maneno machache ya kusema. Neno la shukrani Baba amelisema kwenye Injili na Marko sura ya 6 mstari wa 30. Kuna maneno alisema Yesu akiwaambia wanafunzi wake, akiwaambia, njoni nyinyi kwa faragha tupate kupumzika kidogo. Njoni ninyi kwa faragha tupate kupumzika kidogo. Maneno haya alikuwa anayasema Yesu akiwaambia wanafunzi wake baada ya kuwatuma kufanya kazi kubwa ya utume. Waliporudi wakawa wamekosa nafasi ya kupumzika, akawaonea huruma wanafunzi wake, akawaambia, njoni ninyi kwa faragha tupate kupumzika kidogo. Makofi tafadhali.
Vigelegele na Nyongeza yake hapo hapo.
Baba Askofu, watu hawa baada ya kufanya kazi kubwa ya kwenda kuhubiri Injili kwa matendo yao ambao wewe umeshuhudia siku ya leo, nao wanachukua sauti ile ile kutoka kwa Baba Katembo au baba yetu paroko, akiwaambia waumini wake, njoni ninyi mpate kupumzika kidogo siku ya leo ili tupate kula kunywa pamoja na baba yetu Baba Askofu Mkuu. Makofi kwa Mungu tafadhali. Na baba, watu hawa kwenye Injili ile ukienda chini kabisa, wakati wanatoa ripoti ya kazi njema walioifanya kule, walikuja wakimwambia baba, tuliona vipofu wakipata kuona, viwete wakitembea, viziwi wakisikia, wafu wanafufuliwa. Wakawa wanashangaa matendo makubwa ambao nguvu walioipata kwenye matendo ambayo Yesu aliwapatia wanapokwenda kuifanya kazi ya Bwana. Watu hawa ni watu wa Veyula. Makofi kwa Mungu tafadhali.
Vigelegele kwa nyongeza.
Na mimi Baba Askofu sisemi neno lolote kuhusiana na watu wa Veyula. Nasema maneno ya mwisho aliyowaambia Yesu, msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, msifurahi kwa sababu wafu wanafufuliwa, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Makofi tafadhali.
Amina.
Baba, sisi hatufurahi kwa kazi hizi zote tunazozifanya, kwa sababu Mungu alituleta tuzifanye kazi hizo, na matendo yake yanaonekana, kwa sababu imeandikwa, imani bila matendo imekufa. Na imani tunaweza kuionyesha siku ya leo Baba, tunaiona kabisa. Tulitegemea kupata mitumba kwa kina Father Botro, sasa tupati mitumba, tunajinunulia wenyewe.
Amina.
Tulitegemea tupate biskuti na kuja kuangalia sinema, sasa tuangalie sinema, tunafanya wenyewe. Tulitegemea kupata magari kutoka kwa wazungu hawa, sasa tunafanya wenyewe. Na mambo makubwa yataendelea kufanyika ili baraka zienane na watu hawa wa parokia Veyula. Makofi mengine kwa Mungu tafadhali.
Lelelelelelele.
Baba, utakapoondoka mahali hapo, wanao wanahitaji baraka tu, hawataki kitu kingine kikubwa, wanahitaji baraka tu. Sema neno lako moja na watumishi wako waweze kupona. Asante sana.
Amina. Huyo ni mwenyekiti wa kamati ya Jubilei. Bila kupoteza muda nimlete mwenyekiti wa kamati tendaji. Karibu sana mwenyekiti. Kamati tendaji, karibu sana mwenyekiti.
Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa Mkuu wa Shirika, baba yetu Baba Paroko, mapadri wote, watawa wa kike na wa kiume, viongozi halmashauri ya walei ngazi zote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jubilei ya dhahabu parokia ya Veyula, tunda la wema wa Bwana, sifa za Bwana na ukarimu wa Bwana.
Tunda la wema wa Bwana, sifa za Bwana na ukarimu wa Bwana.
Mhashamu Baba Askofu, leo wana Veyula tuseme nini mbele za Bwana? Shukrani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi aliyotukirimia hata pasipo mastahili yetu. Miaka 50 si lele mama. Tumevuka milima na mabonde, tumekumbana na mazuri na mabaya, lakini yote haya tuliyokumbana nayo na hata hapa tulipofikia, si ujanja wetu, si nguvu zetu, si uzuri wetu, ni neema za Mungu. Tumshangilie Mungu wetu kwa makofi mengi na vigelegele. Kwa leo tunashangilia neema za Mungu ambazo yeye anatukirimia sisi. Niseme kwa niaba ya wanajubilei ambao baada ya kutangazwa hapa parokiani wale waliofanya matukio ya kikanisa mwaka 1972 walijitokeza wanajubilei 18 ambayo kwayo wameungana na taifa la Mungu la parokia Kristo Mfalme Veyula wakimshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, kwa zawadi ya maisha na mema mengi aliyowakirimia.
Naomba basi wajubilei wasimame wapunge mkono kwa Baba Askofu Mkuu. 72 mpaka leo.
Kwa hiyo tunamshukuru kwanza Mungu, lakini pia tulishukuru kanisa kwa ujumla ambalo limetupatia na sisi nafasi kushiriki pamoja na wanaveyula kuadhimisha jubilei ambayo wengine wanaadhimisha miaka 50 ya kuzaliwa, Miaka 50 ya ubatizo, miaka 50 ya kipaimara pamoja na sakramenti ya Ekaristi. Kwa hiyo tunamrudishia Mungu sifa na shukrani kwa mema mengi aliyotukirimia. Hatuna cha kumpa Mungu zaidi ya kusema asante Mungu wetu kwa mema yote. Basi baada ya maneno hayo nilitaka kumaliza moja kwa moja. Niombe wanajubilei walete zile alama ambazo wanaziacha kwa kanisa kama ambavyo kanisa limewatendea. Lakini basi moja kwa moja nimuombe baba paroko afike hapa apokee alama za kanisa, lakini basi nimuombe Mhashamu Baba Askofu apokee zawadi ya shukrani kutoka kwa wanajubilei hawa ili baadaye tuwe tumeokoa muda. Karibuni wanajubilei wenzangu, na hiyo alama ya kanisa tumkabidhi baba yetu baba paroko na zawadi ya baba askofu.
Asante DJ, naomba uwalete. DJ, naomba uwalete wakati wana. Haya, asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, watawa wa kiume na watawa wa kike, walei wote tuliokusanyika hapa. Leo ni siku pekee kwetu hapa parokia ya Kristo Mfalme Veyula, na kutokana na shughuli ilivyoandaliwa na kutokana na majukumu yote na kazi iliyofanyika kama mlivyosikia kwenye risala yetu, basi nadhani leo mimi mwenyekiti wa halmashauri ya walei, nadhani si siku ya kuongea sana, ila bali sisi hapa tumejifunza jinsi tulivyofanya na hapa tunavyohitimisha, na mimi kazi yangu ni kujipanga upya kwa ajili ya kushirikiana na baba paroko hapa kuanza kuenda mbele. Maana yake ni changamoto kubwa, na mafanikio mnayoyaona haya lazima watu wamefanya kazi. Na hivyo kwa hayo mimi machache niwashukuru kamati tendaji wenzangu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kwa kushirikiana na baba paroko kwa kazi yote hii kuwaunganisha waumini wa parokia ya Kristo Mfalme Veyula kufanya haya mnayoyaona. Kwa hayo machache mimi nilivyosema kwa mwanzo kwamba si msemaji kwa leo. Leo mimi kazi tuliyoifanya ni mafundisho makubwa kwamba tunaenda wapi. Basi kwa haya machache niseme tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa halmashauri ya walei jimbo, anayo machache kwa muda mfupi ili tuweze kuokoa muda, atusalimie. Karibu.
Mwenyekiti halmashauri ya walei jimbo akijongea kwa unyenyekevu kabisa, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jubilei ya dhahabu.
Na ukarimu wa Bwana.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, itifaki ikiwa imezingatiwa, kwa niaba ya kamati tendaji ya halmashauri ya walei jimbo, tunawapongeza wanaveyula na tunawatakia kila la heri kwa miaka inayokuja mbele, mzidi kufanya vizuri na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Amina. Makofi mengi kwake.
Basi nirudishe kipaza sauti upande wa pili kwa Baba Octaviani.
Basi kufikia hapa, napenda kuchukua tena nafasi hii kumkaribisha Father Kachiwile Kwa niaba ya mapadre wazawa, watawa wote wa kike na wa kiume, wazawa, waseminari wakubwa na wadogo wanaotoka katika parokia Kristo Mfalme Veyula, aweze kutoa salamu zake kwa kifupi zaidi. Wakati huo huo, kwa niaba ya maparoko wote ambao wamehudumu katika parokia hii, namuomba Padre Botolo Pilola CP ajiandae kutoa neno lake la shukrani na sifa kwa Mwenyezi Mungu. Baba Kachiwile, karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, mapadre wakuu wa mashirika, mapadri mbalimbali wanashirika na mapadri wengine ambao wamependa kufika hapa Veyula kwa ajili ya jubilei hii ya miaka 50. Lakini pia bila kusahau viongozi wa halmashauri za walei, pengine kuna wawakilishi kutoka Vigangoni na parokia na sehemu nyingine na hadi ngazi ya jimbo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa mimi nadhani ni kweli labda maneno yangu yawe mafupi. Ufupi wenyewe ni kwamba jubilei ama jobeli ni mbiu ambayo ilipigwa kwa ajili ya sherehe ya kuadhimisha mwaka mtakatifu, na sisi tukaliweka kwamba badala ya jobeli ama jubilei tumetangaza kwamba Veyula tumetimiza miaka 50 ya parokia ya Veyula. Tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu. Lingine ambalo naweza kusema kwamba kuna mabadiliko makubwa, kwanza kwa umati wa watu na furaha ya leo ya pongezi tukilinganisha na miaka iliyopita. Lakini yote haya mabadiliko na mageuzi mbalimbali yenye tija ya kujenga ufalme wa Mungu ni jambo la kushukuru, kwa sababu Mungu anaendelea kuumba kama alivyotuasa katika ile hati ya Baba Francis akisema Laudato Si, kwamba tuendelee kuumba vipya katika mazingira yetu, kwa watu wetu na vitu tulivyo navyo. Nimezungumza juu ya gari, majengo, vigango hivyo. Mimi kwa asili kama mzaliwa wa parokia ya Msisi na Msalato na sehemu nyingine. Kwa hiyo muendelee kazi hiyo, Baba Paroko Katembo, sio Matembo, ni Katembo. Wewe uendelee na moyo wako ukisaidiwa na wachungaji ulionao pamoja na chini ya usimamizi ama msaada, ushauri pia kwa mkuu wa shirika Baba Kiori. Mheshimiwa Baba Askofu, mimi nakushukuru kwa sababu nadhani ndiye aliyenishawishi kwamba twende Veyula, twende Veyula. Sasa nilianza kusita sita, hakuna maandalizi yoyote, hakuna chochote, lakini nitasema nitaenda, nitaenda. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wanaparokia kwa ujenzi wenu na uchungaji wenu mwema. Muendelee kuhamasisha, na kazi nyingine mlio nayo ambayo nimesema ni changamoto ni kutafuta miito ya mapadre wa shirika na mapadre wa jimbo, kutafuta miito kwa watawa, masista na wengineo, kusudi sifa za Mungu ziweze kuenea kwa watu wote na kumtangaza Kristo.
Nisiwe mtu wa kusema mengi, pengine sikujiandaa. Kwa hiyo nasema tuendelee kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Makofi kwake Baba Kachiwile huyu, asante sana.
Tunamkaribisha sasa Padre Botolo Pirola CP aweze kusema nasi. Mzee, karibu sana. Watoto wa mjini wanasema mwamba huyu hapa, tumpigie makofi.
Elelelelelelele.
Kimuona tunajua hawezi kutuangusha.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mapadri wote na watu wote mliohudhuria, narudia tena tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi mkaniangalia sana kwa sababu ndiye mjomba wa mwisho hapa. Kwa hiyo hantapata mwingine na asante sana. Naomba mimi nimesimamishwa hapa kwa niaba ya maparoko ambao waliwahi kufanya kazi ya utume katika parokia hiyo. Kwa hiyo nachukua nafasi ya maparoko wale watatu ambao sasa ni marehemu na wale watano ambao pamoja na mimi sita bado tupo hai. Sasa kusema kuna nini ndani ya mioyo yetu, kwa kweli sina uwezo wa kuingia ndani ya mioyo ya wenzangu na kujua, lakini nina hakika kwamba kuna maneno mawili ambayo yapo kwao na yapo kwangu. Kwa hiyo nayasema hata kwa niaba yao. Kama nimewakosea basi watanisamehe. Maneno mawili. Neno la kwanza, mbali labda ya shukrani nitasema baadaye, lakini neno la kwanza ni kwamba sisi kama paroko ambao tumefanya kazi katika parokia hiyo, siku ya leo tuna furaha kubwa. Yaani tunasangalala.
Sangalale vigelegele.
Na furaha hiyo inatokana na nini? Inatokana kwamba kama kila mzazi anapoona kwamba mtoto wake, kwa sababu paroko anapoingia kwenye parokia ni kama anapata kama kulea watoto, si kwa sababu ni watoto wadogo, lakini wote ni watoto wake. Kwa hiyo kama mzazi anapoona kwamba mtoto amekuwa, amekomaa, amefunga ndoa kanisani, sio ya mbuya mbuya au nini na nini. Hapa. Kwa vyovyote anafurahi kwa sababu anaona kwamba kazi yake kweli ina mafanikio. Kwa hiyo siku ya leo hata tuliposikia taarifa, kwanza kuona watu jinsi tunavyofurahi, jinsi tulivyo wengi na nini hivi tu, lakini kuona kwamba katika parokia ya Veyula kuna maendeleo, yani kuna ongezeko la watu waamini, lakini nategemea kuna ongezeko la imani, kuna ongezeko hata la maendeleo, kuna ongezeo ninavyosikia hata la michango. Kwa hiyo ni mafanikio mazuri, lakini tusisahau kwamba kama anavyosema Mtakatifu Paulo, kuna yule anayepanda, yule anayemwagilia, yule anapruni vile vile, na yule ambaye ananania anaweka samadi. Lakini anasema Paulo, ni Mungu anastawisha. Sisi sote ni kama watumishi. Tena Yesu anasema tunapomaliza kazi ni watumishi wasio na faida na nini. Kwa hiyo kwangu mimi na bila shaka wote ambao wametangulia kufanya kazi hapo, tuna furaha kubwa, kwa sababu tunaona kwamba kweli pamoja na kila mmoja alikuwa na tabia yake, alikuwa na kasoro zake, alikuwa labda umeme inakuwa kama kwenye Mtakatifu Yosefu na umeme. Kwa hiyo hata kama tulikuwa na kasoro zetu, vipaji vyetu na nini, lakini kila mmoja aliweza kufanya kazi na Mungu ametumia hali kama hiyo Kwa ajili ya kustawisha na hii parokia hiyo ambayo mpaka leo tunafurahi kweli inaendelea na nini, na tunafurahi sana. Ila mtanisamehe au labda nikumbushe neno moja kwamba tunaposema maparoko ambao wamepita hapa, lakini tusisahau kwamba maparoko hawafanyi kazi peke yao, kuna wasaidizi. Kwa hiyo lazima kweli kuwakumbuka, kuwaombea na kuwashukuru, na ni mapadri wote ambao wamepita hapa au hata wamekuja na ni kwa muda kufanya kazi na nini. Hiyo neno la kwanza na nini. Nitaka kuongeza neno lakini basi itachelewa na nini. Neno la pili ni wazi, ni shukrani. Ni shukrani kwa Mungu kwa sababu kama nilivyosema ni yeye ndio amestawisha na nini, lakini shukrani kwa wote ambao kweli Mungu amewatuma katika parokia hiyo na walifanya kazi. Na ningependa kusema neno moja. Tunaposhukuru sisi tunashukuru kama anavyosema Mtakatifu Paulo, yani mtoe shukrani kwa kila jambo, kila jambo, sio jambo yale mazuri tu, hata yale ambayo pengine yametuumiza, yale ambayo pengine tumeona labda au tulitegemea ingekuwa tofauti. Sisi hapa Veyula, lakini Dodoma tuseme kwa ujumla, tunalima mizabibu, ndio fahari ya Dodoma na nini. Mizabibu usipopruni haizai, haizai. Ndio maana Yesu amefananisha kwamba sisi ni kama yeye ni zabibu na sisi matawi yake na nini. Lazima nani hii mwenye shamba apruni kidogo. Hiyo ninachotaka kusema ni nini? Kwamba katika miaka hii 50 bila shaka kulikuwa na mambo mema, labda kulikuwa hata na kasoro, lakini tujue kwamba tunajifunza hata katika maisha yetu, sio tu pale wanapotubembeleza, hapo tunapotuambia kwamba umefanya vizuri, hata pale wanaporekebisha, hata pale wanapotukosoa, hata pale wanapotuambia ngoja labda nyosha njia nyingine. Ukiangalia kwenye mtandao wa siku hizi kwenye ya walei na jimbo la Dodoma, kuna mambo mengi kuhusu watoto, na wengi anasema watoto wetu kwa sababu tumewabeba kama mayai, tumewabembeleza, ndio maana labda tunakuta kwamba nani wana mwelekeo tofauti. Kwa hiyo naomba sana shukrani yetu iwe kweli kwa Mungu, lakini sio tu kwa yale mema tuliyopokea, hata yale ambayo pengine yaliweza kutuumiza au tuliona kwa nini imetokea hivyo, lakini tujue kwamba Mungu anastawisha na anasaidia kwa kupitia jambo lote. Ndio maana Mtakatifu Paulo anashukuru Mungu hata pale aliposema ondoa mwiba nilio nao, lakini Mungu alimwambia neema yangu inakutosha, uendelea, mimi nipo. Basi pamoja na shukrani ni wazi kwa Mungu, lakini basi shukrani hata kwa wale ambao wametoa jasho katika parokia hiyo, na ndio siku ya leo wanafurahi tena kubwa sana, kwa sababu wameona kweli Mungu amefanya mambo makubwa, na bila shaka atafanya mambo makubwa zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Makofi mengi na vigelegele kwa Baba Botro, padri wetu Botro. Asante sana.
Tumpongeze tena, makofi hayo hayatoshi.
Makofi yaongezeke.
Asante sana Padre Botro. Sasa nimwalike vika wa watawa atoe pia salamu zake kwa kifupi. Baba, karibu sana.
Mengi yamekwisha semwa. Mimi langu ni moja tu la shukrani na pongezi kwa kuadhimisha hiyo miaka 50 ambayo imejaa neema na baraka, na pia kuwashukuru wachungaji wenu katika parokia kwa mambo mengi ambayo wameyafanya na hasa ya kuwategemeza na kuitegemeza parokia. Mwenyezi Mungu awabariki, awalinde, awaongoze na kama tunavyotarajia tunaposali awafikishe kwenye uzima wa milele.
Safari ya kiroho ni safari ya hatua, na nyie mmekuwa wenda pole. Nendeni pole pole, safari ni hatua, mwenda pole hajikwai. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amin.
Asante sana Baba Vika. Wasaa huu sasa tumwalike jembe, chuma cha Yesu, kanisa linalotembea, Mheshimiwa sana Baba Paroko Simon Aikarua Limo CP. Makofi, shangwe, nderemo na vifijo.
Vigelegele, vigelegele kwa baba paroko.
Kila wakati.
Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema. Naomba tumrudishie Mungu sifa na utukufu kwa makofi mengi na vigelegele. Sinami kwa wasaa huu niungane na ninyi nyote kuendelea kumwambia Mungu asante kwa makuu haya ambayo ameyafanya kwetu sisi kama wanaparokia ya Veyula. Hakika bado tunabaki tukikiri kwamba haya yote ni matunda ya wema wa Mungu na ni kwa ajili ya sifa na ukuu wake yeye mwenyewe, na ni ukarimu wake ambao ametukirimia sisi pasipo mastahili yetu. Tumrudishie tena Mungu sifa na utukufu kwa ajili ya hayo. Namshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu ambaye amekuwa nasi siku ya leo, siku ambayo tumepaaza sauti zetu kumwambia Mungu, hakika ni wewe, ni kwa sifa na utukufu wa jina lako tunakurudishia shukrani. Baba Askofu Mkuu, asante sana, tumpongeze na yeye kweli.
Vigelegele na makofi mengi kwake.
Si bila kusahau mapadri ambao tumeunganika na kujumuika nao katika maadhimisho haya ya siku hii ya leo. Mapadri, tunatambua kwamba siku ya leo kiliturujia ni siku ambayo iliwahitaji sana, lakini kwa sababu ya mapendo yenu makubwa kwetu sisi wanaveyula, mkaona nanyi pia mjumuike nasi katika kupaaza sauti hiyo ya asante kwa Mungu. Nanyi pia asanteni sana mapadre. Wapendwa waamini wengine wote, kipekee kabisa ninawashukuru sana. Kiukweli sikutarajia umati mkubwa namna hii. Hata ninyi mmenishangaza. Hebu mjipongeze kwa kunishangaza.
Helelelelelelelele.
Ninawashukuruni sana. Mwishoni basi niweze kutumia nafasi hii kumkaribisha mkuu wa shirika, basi naye aweze kusema yake machache na kuweza kumwalika Baba Askofu Mkuu kusema nasi na hatimaye kuweza kupokea maelekezo mengine kama sehemu ya kuhitimisha adhimisho letu hili la leo. Makofi na vigelegele kwa Mungu.
Pendo
Daima mapendo sana,
daima sana. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, askofu wa Jimbo Kuu la Dodoma, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa watawa wote wa kike na wa kiume na waumini wote, Kristu
tumaini letu.
Utoto Mtakatifu milele. Amina. Basi wapendwa, mimi ninalo neno la shukurani. Namshukuru sana Mungu na mimi niko pamoja nanyi. Ninafurahi sana kwa tukio hili la jubilei ya miaka 50 ya parokia yetu ya Veyula. Nashukuru Mungu kwa neema hizi zote ambazo kweli amezibariki na ameziweka katika parokia hii. Kwa namna ya pekee, Baba Askofu Mkuu, ni kushukuru sana kwanza kwa ushirikiano wako mkubwa kwetu sisi. Mafanikio haya ambayo tunayaona kwenye parokia hii ni mchango wa Baba Askofu. Yuko pamoja na sisi kwa ushirikiano wake ndio umeona hatua hizi za maendeleo. Na pia niseme hata kwenye ngazi ya shirika ni kwamba sisi shirika letu linafanikiwa kwa sababu ya ushirikiano mzuri tulio nao na Baba Askofu. Naomba tumpigie makofi.
Vigelegele, vigelegele, makofi.
Baba Askofu, na sisi kwenye shirika hili la Passionist tunayo furaha kubwa kwa ushirikiano huo. Kwa niaba ya shirika na watawa wenzangu wote, tunaahidi kuendelea kushirikiana na wewe, na tumependa utume wetu sisi wa Passionisti, watawa wa shirika la mateso hapa Dodoma, tupanue zaidi, na tuko mbioni basi kuchukua parokia ya Msalato. Parokia zetu katika jimbo hili kuu zitaongezeka. Hivyo basi mimi naendelea kumshukuru Mungu nikiwa ni mmoja wa paroko wa parokia hii. Aliyoyasema Padri Botolo ni ukweli mtupu. Kwa kweli mimi navyoona maendeleo ya parokia hii ninafurahi sana. Kwa namna ya pekee nampongeza sana Padri Simon Katembo Kaikarua, paroko wa parokia hii. Tumpe makofi.
Elelelelelelelele.
Pamoja na msaidizi wake Padri Wilbard Samoti. Huyu paroko ni padri mdogo sana, ni mdogo sana. Nakumbuka mliniaga hapa parokiani Veyula, nilienda kwenye malezi Morogoro. Huyu ni mmoja kati ya wanafunzi wangu, anafanya mambo mengi ambayo kwa kweli nimefurahi na nimegundua kumbe nilipokuwa mkubwa wa shirika, nikiangalia parokia inayofanya vizuri ninafurahi sana, nikiona ile ambayo inadumaa ninasikitika sana. Kwa hiyo mimi parokia ya Veyula kwa kweli imenipa furaha kubwa sana, na furaha hiyo nahisi maisha yangu ya kuishi yataongezeka zaidi.
Elelelelelelele.
Ningeweza kuongea sana lakini naona niishie hapo. Basi niwashukuruni nyote, kila mmoja kutoka Vigangoni, parokia mama, wageni waliohamia, wote na washukuruni sana. Tuendelee na mshikamano huo na ushirikiano, tutafanya mengi zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nikukaribishe Mhashamu Baba Askofu useme neno. Karibu baba.
Baba,
Aliyeleta keki hapa na akili nzuri kweli. Tafanya wengine tusiongee mno ili tuweze kula keki. Kama wewe ni mtoto na unajua cheo chako ni mtoto cha kubanga, unasoma pre primary mpaka hapo. Simama, simama juu wote, watoto wote. Yesu kubanga kule, simama. Wapendwa sana, nikianza na provincial kwa shirika, Baba watawa, baba paroko na msaidizi wake, mapadi wote, watawa, viongozi, familia ya Mungu, Kristo.
tumaini letu.
Alitajwa mwenyekiti wa halmashauri tendaji jimbo, akaja katibu wake. Najua wote wawili wapo, naomba wasimame walipo. Mwenyekiti simama tukuone. Mwenyekiti wapi? Wako, mko wengi. Mwenyekiti hakuja? Okay, nashukuru. Okay, sawa, asante. Nashukuru sana. Kamati ya maandalizi wameandaa ile historia nzuri kweli. Pamoja nao ni wale walioandaa ile risala na yenyewe nzuri sana. Zote hizo zimeonyesha maendeleo makubwa. Lakini wapendwa, naongea maneno manne tu, manne, mhesabu ikifika manne naambia stop, full stop. Wametaja mengi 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 mazuri yaliyofanyika katika parokia hii. Ni wazi nimeyaona, napigia saluti, naunga mkono, lakini maendeleo ambayo nitataka kwa kila mmoja wenu kwa siku ya leo, jubilei hii ikufanye ujitambue kwamba wewe ni jiwe, tofali hai la parokia hii na la kanisa la Mungu. Ukiweza kuingiza hilo kichwani kwamba ukiamka ukijigusa unasema mimi ni tofali hai, mimi ni tofali hai la Kristo, tutakuwa tumepiga hatua sana. Kwa hiyo naombeni sana kila mmoja ajikumbuke kwamba yeye ni nani?
Hai.
Watoto ni nini?
Sasa usifanye lolote la hovyo likufanye tofali lililokufa. Tumeelewana? Neno la kwanza limeisha, rahisi eh? Neno la pili, kama mlifuatia masomo vizuri, Injili ya kwanza ilieleza mambo mazuri kuingia kwa Yesu Yerusalemu, na nilifafanua kidogo. Lakini ile sehemu ya pili iliongea kuhusu mateso. Sikutaka kugusa sana hiyo kwa sababu ni mambo ya Ijumaa Kuu. Lakini nyuma yake ni hii kwamba katika maisha naomba tuwe waaminifu. Wale wote waliomshangilia Yesu kelele mingi sana leo, hosana hosana, Ijumaa walisema msulubishe huyo, na kuomba wewe isiwe hivyo. Kama uko Mkristo safi, daima mambo yako yawe safi. Usiwe na mambo ya nyuma nyuma ya kijizajiza. Na kama wewe ni wa Veyula ndio zaidi sana. Nataka kusema nini? Tuendelee kushikana wana Veyula na siwe yote wa kuturudisha nyuma. Tumeelewana eh? Haya basi, neno la pili hilo. Neno la tatu linakuja eh? 2 na 2 ni 4. 3 na 3 6. Mahesabu nafanya mwenyewe. 4 na 4 8. 5 na 5 11. Ala. Ni 10. Kweli. Sasa mbona nilipopata 2 na 2 ni 4 hamkuniambia umepata? Nimekosa kwa moja tu mmenishambulia. Yale mengine yote nimepata hamjanisahihi, hamjanipongeza. Wapendwa, leo mmefanya mengi mazuri sana wana Veyula. Watu mbalimbali mmepewa kazi mbalimbali, majukumu mbalimbali. Inawezekana hapa na pale kuna vitu vipinda kidogo. Naomba hayo mazuri mliofanya myaone. Msiende sasa baada ya sherehe kumkalisha wewe, wewe mama wewe, unataka ufanye hivyo ufanye. Wewe hiyo madogo madogo yatakakosewa jamani, tusamehe. Sawa eh? Tuone mengi yaliyofanyika na tujipongeze kwa kazi nzuri. Safi sana. Hongereni. Haya, linakuja la nne na la mwisho. Watoto mketi. Baba Provinciali, ni kweli uliandikia barua kuhusu kigango cha, jina lake sio Msalato, kinaitwa Magereza Msalato. Kuna Msalato nyingi. Tumeanza kuzipa majina sawa sawa. Kwa hiyo kitaanza na Magereza Msalato ndio jina lake. Na nimeona kweli inafaa tuanze kuwasaidia waweze kuwa parokia siku moja. Na ndoto yangu ikiwezekana mwaka kesho angalau wawe parokia teule. Lakini sasa na wale wengine ambao wapo, naomba na nyewe mwafikirie. Sisemi kwamba tunaweza tukawa parokia ghafla nyingi hivyo, lakini na wenyewe naomba wafikiriwe, wasikae muda mrefu. Mdemo nimepita pale, wameshajitahidi, nimeshaingia mara nyingi Mdemo, japokuwa naendaga hawapo, napitaga natazama, na pia hapa Msanza. Kwa hiyo Msanza, right. Naomba hao na wao wafikiriwe ndani ya kipindi cha miaka mitatu minne, ningependa wote wakue, wasimame, wawe na nyumbani kwao. Kwa hiyo wana parokia, mna kila sababu ya kuwasaidia hawa waweze kusimama. Kwa nafasi hiyo basi, niwashukuru na kuwapongezeni sana mapadri wa Passionist. Mmefanya kazi kubwa. Jimbo hili lipo, ninyi ndio mlifanya Dodoma ikawepo na mnaendelea kuifanya Dodoma iwepo. Naomba muendelee kushikamana wote kwa pamoja, tuendeleze jimbo letu, tuendeleze Veyula letu. Mungu awabarikini sana. Pamoja na dada zangu, naomba tuendelee kushikana vizuri na mapadri, naamini yote yatakwenda salama. Nimalizie na neno alilosema mjomba wa mwisho, Baba Bartolo. Amesema mbuya mwiko. Sawa eh? Mmesikia eh? Limetoka kwa mjomba. Sasa ole wako uingie kwenye mbuya tena, tutakushughulikia. Basi wote naomba tusimame tubariki kwanza hii cheki tukaikule na vyote vilivyopo, alafu mengine yatafuata tu. Najua yatafuata.
Tusimame, tusimame.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenyezi, asante kwa siku ya leo, asante kwa yote yaliyofanyika, asante kwa maendeleo makubwa kiroho na kimwili mahali hapa. Sasa mbele yetu ni keki na vinywaji na chakula kimeandaliwa mahali pengine. Bariki vyote, tukisha kula tupate nguvu, na hizo nguvu tuzitumie kukutumikia wewe uliye muumba wetu. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumalize kwa kuwapongeza mapaparazi, wako wengi kweli na wamekaa vizuri. Asanteni sana.
Elelelelelelelele.
Asante sana Mwasham Baba Askofu Mkuu. Katika nafasi ya upendeleo kabisa, tuwashukuru pia vyombo mbalimbali vya habari ambao wamerusha matangazo haya moja kwa moja. Kwanza ni Sauti ya Kikristo Nyumbani Mwako, redio ya Mama, Redio Maria, vile vile Mwangaza FM na Johari Media, nimeona Genge Studio na wale wote mapaparazi wa kujitegemea. Asanteni sana, mpate subscribers wengi na viewers wengi, na Mwenyezi Mungu awalipe kwa ukarimu wenu. Asanteni sana.
Ratiba hii imekuwa ikibadilishwa badilishwa, tusijali, protokali inafanya kazi. Asanteni sana. Naomba sasa twende kwenye tendo la keki. Watakaokata keki, Mhashamu Askofu Mkuu pamoja na baba paroko, mnakwenda sasa kuikata keki, keki iliyoandaliwa kuonyesha kwamba tumefikia miaka 50 ya kanisa letu, parokia yetu ya Kristo Mfalme. Karibu sana. Anasema na mwenyekiti wa parokia, baba askofu kakutaja wewe.
Mwenyekiti wa halmashauri ya walei,
Karibu sana mwenyekiti, kwa pamoja. Mama wa WATA, mwenyekiti wetu wa WATA, kama yupo kwenye sekta nyingine kule aje katibu. Karibu sana mama wa WATA, mwenyekiti wa WATA, karibu haraka. Karibu wa WATA mmoja basi aje kwa niaba ya WATA wote. Asante baba.
asante kwake.
5, 4, 3, 2.
Makofi na vigelegele.
Haya sasa, matone wa keki, iandae keki yako kwa ajili ya vipande. Kwenda kukata ndafu. Makofi mengi jamani.
Kristo.
Milele amina.
Basi nitakaokuwa nikiwasoma majina niwaombe kabisa kwa kuzingatia muda wajongee mahali hapa kwa ajili ya kupokea zawadi zao. Benadeta William,
Benadeta William,
Benadeta Mnyinga, Benard Mnyinga, kumradhi, Benard Mnyinga,
Solomoni Mpamba,
Solomon Mpamba, ajiandae Veronica Manzeni, Veronica Manzeni, afate Melesiana Malugu, Melesiana Malugu, afate Christina Mnyamhola,
Mnyamala,
Lucia Mbao, Lucia Mbao, afate Martina Bayege, Beritina Kafyulilo, Betina Kafyulilo. Sasa ni wakati wa kupata hati na zawadi za pongezi. Makatekista wetu waongozwe na katekista Joseph Masukwi.
Kwa niaba ya familia ya Katekista Joseph Masukwi, nimeambiwa muhusika basi alikwisha kutangulia mbele za haki. Kwa niaba ya mzee wetu, basi familia yake ama watu wa karibu. Katekista Joseph Letema, kwa taarifa nilizonazo, naye ni mgonjwa, hivyo basi wawakilishi wake watamfikishia. Afate Katekista Stefano Mdachi. Stefano Mdachi naye alikwisha tangulia mbele za haki, lakini basi kwa niaba familia yake wafike kupokea hati hiyo. Afate Katekista Matias Mwaja. Matias Mwaja. Katekista Severini Machila. Severini Machila. Basi ni wakati wa hati za pongezi kwa mapadri. Niombe kamati ya zawadi basi twende kwa pamoja. Ni mlete kwetu kwa ajili ya hati ya pongezi na zawadi Padri Botolo Bilola CP. Karibu baba, wanasema ndo mjomba. Afuatiwe na Padri Francesco Breda CP. Akifuatia Padri Charles Kesi CP. Charles Kesi. Afuatie Padri Bernard Kiwori CP. Padri Bernard Kiwori. Afate Padri Dominic Samamba CP. Naye pia kwa niaba yake basi naamini Dominic Samamba. Afuatie Padri Gregory Olomi CP. Padri Wilbard Samboti CP. Na mwisho kwa idara hii ni baba yetu Padri Simon Katembo Limo CP. Walisema sio Matembo, wamesema ni Katembo. Karibu kwako Padri Simon Katembo. Makofi mengi, makofi mengi kwa baba paroko.
Makofi mengi kwa baba paroko.
Na hatua nyingine basi ni hati za pongezi kwa Sister Asunta. Sister Asunta afate Donati Madeje. Donati Madeje. Afate Leginado Marco. Leginado Marco. Akifuatiwa na Agnes Benedicto. Agnes Benedicto. Leginado huyo afuatiwe na Agnes Benedicto. Agnes Ndogosha. Agnes Ndogosha huyu anatufungia jukwaa la hati za pongezi. Basi kwa taarifa nilizonazo, zipo hati zingine, nitaomba niwaite wahusika wafike kuzichukua zawadi hizo. Masista wa Upendo wa Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Ivlea wafike kupata hati ya pongezi. Shukrani. Pia wafuatie shirika la wamisionari wa Pasionisti nao kupata Jubilea. Jubilea. Masista wa Jubilea. Hati ya shukrani. Haya. Basi pengine wamekaa. Okay, asante, wanakuja. Shirika la wamisionari wa Pasionisti. Okay. Haya, Jubilea.
Amboli Nelia, asante sana. Sifa.
Sasa ndugu kumekucha, jubilei njema leo.
Kumekucha.
Sasa ndugu kumekucha, jubilei njema leo.
Bahasha za zaka, kama unayo naomba usirudi nayo nyumbani. Hapa zaka upande wangu wa kushoto nyuma yangu, tafadhali karibu sana uweke fungu lako la 10. Asante sana, mko poa, mko vizuri.
Fungu la 10 ni kwa wale waamini wa Kristo wa Katoliki wa parokia ya Veyula, ndio hasa ambao kwa leo tunawataka wafanye hivyo. Kwako wewe Mkatoliki wa parokia Kristo Mfalme, mchango wa fungu la 10, moja ya 10 ya mapato yako halali, mtolee Bwana. Endelea kumjaribu Bwana kwa kumtolea, basi mambo yanakwenda namna hiyo. Huko Msangalale wakiendelea kufanya yao, basi ni katika kumtukuza na kumshukuru Mungu.
Bahasha za zaka zinatolewa, tafadhali weka bahasha yako, chukua nafasi uliokuwa nayo.
Ndiyo, tafadhali
Kuna mambo makubwa yamekwisha fanyika, makanisa yamejengwa, pia waumini kuongezeka. Makanisa yamejengwa, pia waumini kuongezeka. Wanu wote jimbe, wanu wote jivine, Titoe luchenze tuwalili chinanyemo. Aha, aha, aha. Titoe luchenze tuwalili chinanyemo. Aha, aha, aha. Hebu jiulize, wewe uliyezaliwa.
Tatu pale mbele mtapata maelekezo kwa mwenyekiti. Zawadi tafadhali, samahani, zawadi ya WAWATA Mtakatifu Cecilia.
Mateso amefanya kazi kubwa kutufikisha hapa tulipo. Amefanya kazi kubwa kutufikisha hapa tulipo. Wanu wote jimbe, wanu wote jimine. Itoeno luchenze zuwa lili chinanyemo. Ah, ah, ah. Itoeno luchenze zuwa lili chinanyemo. Ah, ah, ah.
Makofi na vigelegele kwa Filipo Neli.
Bwana Filipo Neli Makilikili, tunaendeleza.
Tunaendelea moto moto.
Mambo ni moto moto. Yaani tunaendeleza. Basi twende kazi baba. Wanasema wanaendeleza kukiwasha.
Shangwe shangwe wakati wote wa Dodoma. Tunawashukuru viongozi wa serikali. Hayati Baba Magufuli kutangaza Dodoma kuwa jiji ni furaha iliyoje. Hayati Baba Magufuli kutangaza Dodoma kuwa jiji ni furaha iliyoje. Jiji la Dodoma oye. Wakazi wa Dodoma tukumbuke tulikotoka. Nyumba za matembele zilitawala sehemu kubwa. Wakazi wa Dodoma tukumbuke tulikotoka. Nyumba za matembele zilitawala sehemu kubwa. Sasa ona mabadiliko, nyumba nyingi ni za kisasa, hakika zimeenea. Sasa ona mabadiliko, nyumba nyingi ni za kisasa, hakika zimeenea. Dodoma ya Wagogo. Dodoma ya Wagogo.
Basi niendelee kuwakaribisha vyama vya kitume katika kumshika mkono Baba Askofu. Vyama vya kitume basi kwa pamoja tuendelee kuunganisha msafara huu wa kumshika mkono Baba Askofu. Vyama vya kitume, vyama vya kitume. Tuanze na WAWATA, wako tayari? Ndio. Vyama vya kitume WAWATA wanaongoza msafara huo kwenda kumshika mkono Mhashamu Baba Askofu Mkuu. WAWATA, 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 njia ni nyeupe kwa ajili yenu, basi tuendelee kuwajibika.
WAWATA karibuni.
Wanasema kwa upendo wa Kristo